18, damu inamwagika tu. Tena alikuwa na maduka makubwa yote yakaisha. Alipigwa sindano hata mapaja hata mgongoni, hakupona. Kilichomsaidia ambacho naomba na wewe mkutano huu ukusaidie, uwaambie na wengine waamue kutoka nyumbani. Huyu mwanamke aliamua kutoka nyumbani kama mbalizi. Mkutano huko hapa Iyunga, akasema hivi, unataka nikwambie? Unataka nikwambie? Akasema nikifika tu kwenye mkutano ule ambao Yesu Kristo anahubiri, nitagusa pindo la vazi lake, nitakuwa mzima. Kwa hiyo usije na magonjwa yako kwamba naenda kupona kwa mhubiri, utarudi na magonjwa yako. Inabidi uamue kule kule nyumbani kwamba nauendea mkutano Iyunga, naenda kupona. Nauendea mkutano wa Iyunga, sina mtoto, naenda kupata mtoto. Wewe waamue wewe, msiwatukane tu wachungaji wangu na wainjilisti hawa. Wao wanalihubiri neno la Mungu, lakini ni wewe na Mungu mupatane kutoka nyumbani kwako. Pili, kama we macho yako hayaoni, kuliko watu zamani ambao hawaoni, sio mumeanza ninyi kutokuona tangu ulimwengu. Naye kulikuwa na kipofu mmoja amekaa barabarani kama mimi nilivyokuja Iyunga. Amekaa barabarani, anaona kizindo cha watu kinatembea. Akasema, kuna nini jamani? Wakasema Yesu wa Nazareti anapita. Unasikia? Aliposema hivyo wale watu, Yesu hakusimama. Yule mtu akaanza, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wale waliokuwa naye wanasema, unamsumbua, acha. Yeye akakaza kwa sababu yeye ndio mwenye shida. Baadaye Yesu akasikia ile sauti ya yule kipofu, akasema mleteni. Hakufika na kuweka mikono, anasema wataka nini kwangu? Yesu akasema, yule kipofu akasema, nataka kuona. Kwa imani yako uone. Akaona. Sasa wengine tunarudi na magonjwa kwa sababu mnafikiri huyu mchungaji kutoka Tunduma huyu ndio anaenda akuponyi huyo. Wewe waanzie nyumbani mwenyewe kwamba naenda kwenye mkutano, unaenda kupona, utapona tu. Utaenda kupona mwanangu. Nimeona watu wengi sana wanaamua nyumbani, akifika kanisani amepona tayari. Sasa wewe ukisema mchungaji huyu haina imani. Yesu hakusema mchungaji una imani, ndio maana huyo hapo akasema imani yako imekuokoa. Wewe unaenda maudhi na mateso. Na Mungu awabariki mkutano huu. Na mimi nimemwambia mchungaji wenu na askofu wenu kwamba nikifungua narudi nyumbani. Na ndio nimemuomba nimzuie huyu, kwa nisimzuie, ngoja naye aimbe. Nikifungua tu mkutano narudi nyumbani. Ipo siku ambayo nitakaa hapa muda wote. Leo nakuja kufungua mkutano. Na ufungua mkutano kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nami nasema Yesu Kristo aliwaambia hawa wainjilisti hawa, enendeni Iyunga mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka atapona, na asiyeamini sio kazi yako, atahukumiwa. Ila mimi nakutuma, nenda kawahubiri watu wangu habari njema za ufalme wangu. Na ndio mtu huyu kutoka Tunduma amefika Iyunga kulihubiri neno la Mungu. Wewe ambaye hukuokoka, kama uokoki, hukumu ni yako. Haya, pili, kitabu cha Marko pia anasema nenda tu mkawafanye watu hawa wanijue kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtaweka mikono ya wagonjwa, hata wangekunywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Sasa ukikubali maneno hayo ambayo Yesu amemwagiza huyu kijana kutoka Tunduma, na kuambia utakuwa na afya ya kutosha na watu watakushangaa, magonjwa yote yatakimbia. Wanangu wa kiroho, watoto wangu na vituku wangu, nawaambia maneno haya yasikupite. Simama na lile neno analolihubiri mhubiri yule yule yule. Usimpime mwili wake, ni neno la Mungu likupime wewe.
Unapokuja kumpima huu, neno la Mungu likupime wewe. Na waaga kwa jina la Yesu, narudi nyumbani. Nimewaambia siku moja nitakuja hapa. Na mimi nitasimama kama anavyosimama mchungaji wenu. Na mimi najua kuhubiri, usifikiri mchezo. Na wote mtaokoka tu. Maana mimi ni mzee. Nitakueleza habari zote ambazo Mungu amenitendea. Kwa hiyo nawaomba washirika wa kanisa hili na makanisa mengine mlio hapa, fumbeni macho niombe. Baba Mungu, nimefika Iyunga kwa ndugu yangu mchungaji na mke wake. Wameniona mimi nafaa nije ni ufungue mkutano. Nami naomba na ufungue mkutano huu kwa utukufu wako. Wapo wagonjwa wa aina nyingi, wengine wagonjwa wa mawazo, wengine wagonjwa wa umasikini na msumbua, wengine watoto hawalali ndani ya nyumba, mwanamke huyu analala analia kucha. Sasa nimefika neno lako katika mji huu, watu hawa uwasikilize vilio vyao na umtumie mtumishi wako ambaye Bwana ametoka Tunduma amekuja hapa kwa ajili ya neno hilo hilo. Umemtuma, nenda Iyunga ukafanye kazi yangu, na amekuja kwa kazi hiyo. Kwa hiyo watu waliokaa hapa wote, wanaume na wanawake, ninawaweka mikononi mwako, usimame pamoja nao kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Haleluya. Na nautakia mkutano huu baraka nyingi sana. Kufika Jumapili utapanua kanisa.
Amen.
Na kwambia Mungu ataleta watu aina zote. Mungu wako mchungaji akubariki. Nakupa maiki yako.